Kigogo oye! Kinondoni oye! Vipi, mbona kimya? Mbona hatujaanza? Tumeanza kuchoka,
Tupo,
tumechoka choka. Imekuwaje wana CCM?
tupo imara.
Nataka niwasikie sasa. Dr. Samia oye!
Oye!
Tarimba oye!
Oye!
Mgana oye!
Oye!
Wenye viti wetu wa mitaa oye!
Oye!
Kidogo afadhali. Ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kigogo, Comrade Nasib, nimsikia mshereheshaji anakuita Mpogoro, ndio katibu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kinondoni, Mheshimiwa diwani wa kata ya Kigogo, tambua uwepo wa viongozi wangu wote wa chama, wenye viti wa mashina, viongozi wa tawi na viongozi wengine wa kata. Salamu alaikum. CCM oye! Ndugu wananchi, tupo hapa Kigogo leo kama walivyosema viongozi wangu wa kata, ni mkutano wetu wa Chama cha Mapinduzi kuelezea yale yote yaliyofanywa na rais wetu, mbunge wetu, diwani wetu na wenyeviti wetu wa mitaa kwa kipindi chote walichokaa madarakani. Ndugu zangu, CCM kama chama imefanya mengi. Nilikuwa nateta na mbunge ananiambia, mwenyekiti, sasa shida za kata ya Kigogo hazipo. Na yeye anasema siku za nyuma alikuwa akija hapa anakuta nyomi. Ile nyomi maana yake watu walikuwa wanataka kujua kwamba uwepo wao, uwepo wa rais, uwepo wa mbunge, uwepo wa diwani na uwepo wa wenyeviti wa mitaa nini wamefanya. Lakini leo ananihakikishia kwamba watu wa Kigogo mmeridhika. Mmeridhika na kazi kubwa iliyofanywa na viongozi wetu hawa kupitia ilani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Ndugu zangu, hakuna asiyefahamu kwamba chama hiki kwa muda huu wa miaka 4 kimefanya mambo mengi sana. Nyie mnafahamu na sisi tunajua, kwa sababu sisi tumeishi Kinondoni kwa miaka mingi. Zamani Kigogo tunayoiona leo haikuwa hivi. Uongo kweli? Yes. Zamani Kigogo ilikuwa ni sehemu ambayo watu walikuwa wanaiona sehemu dhaifu. Watu walikuwa wanaogopa hata kuja Kigogo. Lakini leo nani anaogopa kuja Kigogo? Watu wanatamani kuja Kigogo. CCM oye! Na watu wanatamani kwa sababu ya kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya jemedali wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini chini ya watangulizi wake Daktari John Joseph Pombe Magufuli, Jakaya Mrisho Kikwete na wote waliopita kwa ujumla wake, wote walifanya kazi nzuri, kwa sababu wale pia walikuwa ni wana CCM na wamefanya kwa awamu zao na hatimaye wamewaachia sasa, ambao na wenyewe wanakimbiza gurudumu hili kwa spidi kubwa sana. CCM oye! Ndugu zangu, hapa Kigogo tumekuwa na adha kubwa ya mifereji, na mimi nilikuwa nikikaa pale napigiwa simu, mwenyekiti, mwenyekiti, kuna hili kuna hili, lakini na mimi nilikuwa najua serikali yetu nini inadhamiria kufanya, na wote mnafahamu kwamba leo tunakwenda kushuhudia utekelezaji wa mradi mkubwa sana wa upanuzi wa bonde la mto Msimbazi, na sisi watu wa Kigogo tumekuwa ni wanufaika wa zoezi hilo. Zoezi hilo kwenye wilaya yetu ya Kinondoni limepita kwenye kata nne: Kigogo, Mzimuni, Magomeni na Hananasi. Lakini kata ya Kigogo ni kata iliyonufaika zaidi. CCM oye! Samia oye! Samia oye! Mbunge oye! Kazi hiyo kubwa imefanywa kama nilivyosema na serikali yetu, lakini lazima tutambue uwakilishi mzuri wa mbunge wetu Mheshimiwa Tarimba. Amekuwa anawapigania sana wananchi wa Kigogo, na kwa kweli halali usingizi, hakuwahi kulala na hatalala Lazima ahakikishe watu wa Kigogo tunaondokana na adha ile ya mafuriko. Tunakupongeza sana mbunge, endelea kuchapa kazi, wana Kigogo wanakuona. CCM oye! Lakini hapa Kigogo tuna mradi mkubwa wa shule ya sekondari pale, shule ya msingi pale Kigogo, shule inaitwa Michael Mgana, si ndio eh? Inaitwa Richard Mgana. Samahani mheshimiwa diwani wangu. Ni shule bora, ni shule ya kisasa kabisa, shule ya ghorofa ambayo wenzetu zamani tulikuwa tunaziona kule mjini, sasa ziko Kigogo. Nani kama CCM? Kazi hiyo imefanywa kwa ushirikiano mkubwa wa wawakilishi wetu kuanzia Daktari Samia Suluhu Hassan, mheshimiwa mbunge wetu, mheshimiwa diwani wetu, kwa kushirikiana na wenyeviti wake wa mitaa. CCM oye! Nani kama CCM? Nani kama CCM? Lakini miaka ya nyuma mnafahamu Kigogo hatukuwahi kuwa na kituo cha afya. Leo kata ya Kigogo ina kituo cha afya kikubwa, na hata mimi nakuja kupata huduma pale kwenye ile za kituo chenu cha afya, kituo cha afya ambacho kitatoa huduma kwenye kata yetu ya Kigogo, jirani zetu kata ya Mzimuni, lakini hata jirani zetu wilaya ya Ubungo kule Mburahati, wilaya ya Ilala, wote watakuja kupata huduma kwenye kituo chetu cha afya kikubwa, na ambacho sisi kwa Chama cha Mapinduzi tumeomba kituo kile kipanuliwe ili na yenyewe hiyo hospitali ya wilaya, na hakika ombi letu litakubaliwa na ile kituo cha afya cha Kigogo tutapata hiyo hospitali ya wilaya, kwa sababu hospitali yetu ya wilaya ya Kinondoni iko Mabwepande. Mabwepande ni mwisho wa Kinondoni, Kigogo ni mwanzo wa Kinondoni. Inategemea unaanzia wapi. Ukianzia Bagamoyo, Mabwepande ni mwanzo, lakini ukianzia Ilala, Kigogo ni mwanzo. Kwa hiyo sisi kwa sababu tuko Kigogo tunasema Kigogo ni mwanzo wa wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo tumeomba na nina hakika ombi lile tulilifikisha kwa Mheshimiwa Waziri. Nina hakika kituo chetu cha afya Kigogo kinakwenda kuwa hospitali muda sio mrefu. Na katika hili pia tuwamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini tumshukuru sana Mheshimiwa Tarimba. Wakati mimi napeleka ombi nilikuwa naye Tarimba, na siku ile tulikuwa wote pale Kigogo na Mgana, Richard Mgana, na Mheshimiwa Naibu Waziri aliridhia ombi lile na mchakato unaanza, hatimaye tutapata hospitali yetu ya wilaya pale Kigogo. Mnafahamu hospitali ya wilaya ina mambo mengi, huduma zinaongezeka. Kwa hiyo wananchi wa Kigogo ndio wanufaika wa kwanza wa mradi ule wa hospitali ambao tunakwenda kuupata. CCM oye! Nani kama CCM? Nani kama Samia? Nani kama Tarimba? Nani kama Mgana? CCM oye! Lakini kwenye sekta ya elimu, kaka yangu Manyama alianzisha ujenzi wa shule ile pale, hiyo hapo shule ya Kawawa, manake Mkwawa, manake kabla ya Richard Mgana kuwa diwani hapa alikuwa Comrade Manyama, na yeye alipambania sana kata ya Kigogo. Leo mnafahamu hiyo shule iko hapo njiani, wala hatuhitaji tochi kuiona shule, iko hapa barabarani kabisa. Shule ile ni ya ghorofa, shule ile ni ya viwango. Mnaweza kuona watu wa Kigogo, Mungu awape nini. Mmepata shule ya ghorofa kule na shule ya ghorofa hapa. Ni juhudi ya kazi kubwa zilizofanywa na wawakilishi wetu hawa pamoja na rais wetu kipendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Nani kama CCM? Lakini kwenye miundombinu nyie wenyewe ni mashahidi. Kwenye miundombinu ya barabara tumekuwa na barabara za lami. Leo Kigogo hatuna tena ushamba wa lami. Kila mahali tuna lami. Tumeletewa miradi mingi ya lami na sisi ni mashahidi, kwa sababu lami ile tunaitumia sisi wenyewe. Nani kama CCM? Nani kama CCM? CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, hapa hatukuja kutesti mitambo tu, tumekuja kuwaeleza kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama kinacholeta maendeleo kwa wananchi wake. Sisi tukiahidi tunatekeleza. Sisi sio kama wale wenzetu. Sisi tukisema tutajenga kituo cha afya tunajenga. Tukisema tunajenga barabara tunajenga. Tukisema tutaleta shule tutaleta. Kwa hiyo sisi si watu wa kutoa ahadi za uongo. Sisi ni chama cha uaminifu, na kwa maana hiyo tunapotoa ahadi yetu tunatekeleza.
Nani kama CCM? Niwaombe sana wana Kigogo, tusihadaike. Na mimi najua wao inawezekana wapo hapo, lakini mimi ningependa niwakaribishe sana CCM kwa sababu kule waliko wamejificha, kule waliko wanapoteza muda, hawawezi kushiriki siasa za maendeleo. Waje CCM. CCM pekee ndo chama chenye uwezo wa kuwaletea maendeleo wananchi wa kata hii ya Kigogo, wananchi wa Kinondoni, wananchi wa Tanzania kwa ujumla wake. Nani kama CCM? Kwa hiyo ndugu zangu, wananchi wa kata ya Kigogo, hatuna sababu ya kuhadaika.